Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo. Karibu katika Nguu za Jadi. Na tunataka kuendelea kutoka ukurasa 77, sura ya 4, ambapo Mangwasha
Nilikuwa bango na kendo kutoa. Ngai na
ametulia katika jamvi, no, the palette, na anadondoa yale maneno yasiyozingatia sharuti za uandishi katika barua fupi inasema: Mrima na furaha mi kitumbua chako, mi ni wako njugu karanga, naona vizuri wanipa pesa, kila siku unipe mahaba, mi nakupenda kama muhogo wa nazi.
Town.
We mfalme wangu wanipeleka kunioa, mi ni furahi na kupenda kama halua. Hey. Hivi tunaona kwamba kuna mbinu ya barua na tunaona maudhui yanayojitokeza ni ya mapenzi, kuna uzinzi, na aliyeandika barua kile kidogo kidogo ni mtu ambaye anataka kumwengaenga Mrima. Hivi anamwambia kwamba mimi nakupenda kama mhogo wa nazi. Hivyo kuna tashbihi, na pia tashbihi nyingine ni pale nakupenda kama halua. Naona kuna barua mapenzi pale. Mangwasha naisoma tena na tena. Na barabara anajua kwamba inatoka kwa mwanamke ambaye anamwambia mfalme wangu wanipeleke kunioa. Vitu kujua katika jamii ya Waswahili ni mwanamume ambaye humuoa mwanamke. Hivyo kusema kwamba mwanamke huolewa. Na tunaambiwa mwanamke ambaye Kiswahili si lugha yake kutokana na jinsi alivyoandika barua ile. Naambiwa mwishowe anashusha pumzi na kusema, hakika shingo hubeba vyombo lakini moyo hubeba mambo tena makubwa. Mrima amemkumbatia chui, hajui chui si rafiki wa kukumbatiwa. Hapa ni mwanamke analinganishwa na chui moja kwa moja. Tuambie kwamba mwanamke ni chui. Tunaambiwa kwamba Mrima anamkumbatia chui, hajui chui si rafiki wa kukumbatiwa. Mwishowe atafukarishwa, asalie kuguguna vifufuo, hajui dunia ni rangi rangile. Hivyo kuna methali, dunia ni rangi rangile. Acha endelee kuwabusu nyuki. Nyuki pale ni stiara, yaani kumaanisha wanawake. Alafu tunaambiwa siku akiumwa sawasawa atarejea papa hapa akiramba majeraha. Papa hapa limerudiwa kusisitiza. Alafu tunaona kwamba Mangwasha tena anaitazama ile barua fupi na anasoma na kutamka, ikiwa wanawake aina hii watamwandikia upuzi kama huu inamaanisha nini? Kuna balaa. Watu ambao hata hawajui Kiswahili, sembuse ambao wanajua. Kisha nakumbuka maneno ya baba yake aliyotamka kila mara baada ya kushuhudia kashfa zilizohusu pesa huko kwao. Pesa huzuzua mtu. Hivyo tunarudishwa nyuma. Pesa huzuzua mtu, pesa hubadili tabia hata ya aliyedhaniwa msalihina. Hicho ni kinaya. Mtu ambaye mlikuwa unadhani wa kanisa, akipata pesa zinamzuzua. Kisha tunaambiwa zikaumbua utu wake akasalia suruali mtu tu. Suruali pale ni neno la kila haja. Ndiyo maana wasemao husema pesa ni sabuni ya roho. Kuna msemo pale. Alafu maneno haya yanapiga mwanga akilini mwa Mangwasha kila anapowazia pesa. When are you coming home baby? Wanizuzua. Kisha tunaambiwa wenyeji wa Matango walipiga kambi katika eneo hilo kwa siku mbili mfululizo bila tatizo. Wakifanya nini? Wakisubiri serikali wape mwelekeo wa kujua hatima yao. Je, wanahamishwa pale? Ha? Siku ya tatu imefika. Kuna mbinu ya utatu inayojitokeleza pale, na ona kwamba wenyeji walipigwa na butwaa. Kuna vijikaratasi vyenye maandishi ya kuwataka waondoke mahali hapo.
Vinatapakaa kila mahali. Haya ni matumizi mabaya ya mamlaka. Kumbuka hawa watu wanaishi kule, kisha ndio wanaambiwa waweze kupahama mahali pale. Na Waketwa wanashauriwa kuondoka, kwani ardhi hiyo ilikusudiwa kujenga soko kuu la wachuuzi. Ujumbe wa kusema soko hilo litajengwa na akina nani? Ujumbe huo unawakasirisha sana.
Oh.
Na tunaona kwamba wale panya wamesharudi katika makao yao tena. Sijui ni viumbe wa aina gani. Mtemi Lesulia anamwambia Sagilu, panya wanaorejelewa ni Waketwa. Unyama ulioje! Huo tunamwona Lesulia akiwa katili. Alafu nimemtuma Sihaba kukagua ujenzi wa ua leo. Fence. Alafu cheti cha ardhi wamepata. Kuna matumizi mabaya ya mamlaka pale. Alafu Sagilu anasema usijali mheshimiwa, kila kitu kinashughulikiwa. Kwa vyovyote vile hakikisha kwamba jalada la ardhi hiyo halipatikani. Oops. Matumizi mabaya ya uongozi. Kisha tunaambiwa, tunaona uongozi dhalimu wa Mtemi Lesulia. Kwa nini? Hajali wala kutafakari ili kujua maana ya uongozi kwa raia wake. Hajui kwamba uongozi hauna misingi katika vitisho bali ushirikiano miongoni mwa watu. Hichi ni kinaya, mtu ambaye ni kiongozi lakini hajajua kwamba ili kuongoza watu lazima pawe na ushirikiano na si kutumia kifua kila wakati. Aidha, hakubainikiwa kwamba uongozi hauna misingi yake katika utawala pekee. Kuna ule kinzano unaojitokeza pale. Haikubainikia kwamba uongozi ni uhamasishaji wa umma ili kutatua matatizo yanayoukabili. Anaambiwa baadaye Sagilu anaondoka Ikulu, State House, anaelekea Matango. Anataka kupata habari zaidi kuhusu mipango ya Lonare. Kumbuka kwamba Lonare alikuwa anasema kuta zina masikio, na hivyo alikuwa wanahitaji kuweka mambo akiwa chini. Alipokaribia aliona umati mkubwa wa watu umezingira gari moja jekundu. Gari hilo lilikuwa limeteketea nusu. Moshi bado ulikuwa ukivuka taratibu. Na tunatarajia ni lile gari ambalo lilitumika katika mkasa wa moto. Ni la nani? Na Sagilu alipatwa na mshtuko, anaanza kubobokwa. Yuko wapi dereva? Na yule msichana wamempeleka wapi? Wako wapi wote? Watu wanamwangalia tu, hakuna anayemjibu. Hivyo kuna maswali pale na pia kuna taharuki. Hakuna aliyemjibu. Alipokuwa akizunguka aliona kiatu kimoja chekundu karibu na gari hilo. Na hivyo mara moja akatambua ni cha Sihaba. Hapo anapatwa na kiwewe. Anavurumbuka, anaondoka mbio kwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Anapofika pale, haamini macho yake. Anamwona Sihaba akiokotwa ndani ya ofisi na polisi wawili. Kuna mbinu wawili pale. Alafu mkononi ameshikilia vile vijikaratasi vilivyotawanywa pale Matango ambavyo vilikuwa ni vya kuwafurusha watu. Kumbuka Sagilu ndiye huenda amemtuma. Na umati mkubwa ulikuwa mahali hapo na unazidi kutanuka. Watu wamepandwa na mori, yani wamekasirishwa. Hivyo kuna na hao pandwa mori. Wanapaza sauti wakisema aachiliwe ili wao wenyewe wamwadhibu, mob justice. Itakuwaje mwanamke huyu atumwe na mtu kusambaza vijikaratasi? Wanakuwa ni kama kibaraka. Huyu ni kibaraka wa mtu fulani wala si serikali. Leo tunaambiwa tunataka kujua mbivu na mbichi. Watu wamekasirika. Kisha tunaambiwa tuambie ardhi ni ya nani haswa. Kila mtu ana lake la kusema. Hivyo kuna kile kivanga hivi. Sihaba naye amefumba kinywa, hatamki lolote baada ya kushambuliwa na wenyeji wa Matango. Anafungiwa ndani na watu wanalazimishwa na askari polisi waende zao hadi uchunguzi ufanywe. Na tunaona miongoni mwa wale waliokuwemo, wale watu wa kutoka Matango, yani Waketwa, kulikuwa na Mangwasha na rafikize, huenda pana Mbungulu pale na wengine. Na Mangwasha anapomwona Sagilu mahali hapo, moyo unamwenda mbio. Na kisha tunaambiwa alimfuata pamoja na kundi la watu. Sagilu anapoona wakimjia, Anaingia gari lake na kutoka mbio. Alafu naambiwa mzee yule anajua yote yanayoendelea, ni hasidi mkubwa, Ni adui. Mbungulu anamwambia Mangwasha, nikupe ushauri dada, kaa mbali naye, kwani yule ni moto wa kuotewa mbali. Ukimfuatafuata anaweza kutendea mambo mabaya. Kumbuka una watoto ambao wanakuhitaji.